Niulize kivyako wewe kwanza, unakubali kwamba wimbo huo unaweza ukafikisha lengo ama ndoto ya Wabembe kwamba Bembe ifike to the world?
Kupitia ile kazi hapana. Kupitia ile kazi mimi kivyangu nilivyosikia pale hamna nyimbo blaza. Kuna watu wanaimba.
D-Max, unamchukia Nyago
Hamna, si ukweli usemwa?
au sio?
Ukweli usemwa. Pale hamna nyimbo blaza. Ukifuatilia kwa hapa nyumbani kuna wasanii saizi wanafanya kazi. Ukisikia nyimbo unasema ndio. Sio ile.
Yo yo yo, this is B Mamba TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa TPG, Timamu Pamoja kwenye game. Yes, ambako muziki na lifestyle, vibe na interview za nguvu zinapatikana hapa hapa. Niite SDSKK Sanjay Doa, sauti ya kizazi kipya. Behind camera niko na mtu mzima Jordan. Yes, eyo mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, it is time now, ni muda wa kujirusha sasa. Mtaani tupo zetu kijiweni na mgeni wa siku yetu ya leo si mwingine huyo hapa huyo.
Naitwa D-Max.
Sema D-Max.
Mimi naitwa Lava Mwesi.
Alafu tuko na Lava hapa kama unavyotupata mzee. Story ni ya kunoga kama hivi unavyotuona. Kijiweni tuko hapa ni kijiwe cha D-Max. Tumemtembelea siku ya leo kijana mchangamufu, kijana mjanja, mpambanaji. Tuna story za muda mchache na yeye. Vipi mzee?
Kama kawaida.
Unyama mwingi.
Magoli blaza.
Mzee, naona baada ya mradi umepotea sana mtaani, uonekani.
Tunaiwaza hela blaza.
Au sio?
Hivyo.
Tumesikia jina D-Max alafu sisi tuko Bongo Tanzania. D-Max hatujaelewa ni jina la lugha gani?
D-Max ni Kifaransa.
Yes.
Ya, ni Kifaransa D-Max. Hivyo.
Ni jina kwa urefu ama ni kifupi?
Ya, ni kifupi, juu sibe tulitoka makule, mimi jina langu ni DMRC.
Okay.
DMRC nikachukua ile D afu nikatafuta mnyama fulani hivi ambaye anaitwa Max. Nikamweka pale. Hivyo.
Yes. Asante sana kutoka kwa wazazi ama kutoka leba. Kadi ya kliniki inaenda katika jina la Dieu Merci. Ya, lakini katika maisha ya ujanja ikaja kutokea nini? Tunaitwa D-Max siku ya leo. D-Max, tunataka tuzungumzie maisha ya ujana kwa kifupi, ya kutokana na harakati zinazoendelea hapa kwetu camp. Kwa nini au tuseme nani kabisa alikupa idea ya kuweza kustendi barabarani na kuuza mitumba, kijana mdogo kama wewe?
Ya, idea nilibuni mwenyewe. Ya, kutokana na changamoto za maisha. Maana mimi hapo kabla nilikuwa wakala. Nilikuwa namiliki shilingi 1,500,000 na ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kushika hela kubwa. Ikanifanya nikalewa ovyo, nikafikia kuombesha pesa. Nikazunguka kwenye kutafuta tafuta nini. Nikafikiria tena leo hii acha kwanza nijaribu tena. Nikafikiria wakala huenda nitafanya kama vile. Nikaona kwanza acha nianze na nguo.
Okay.
Hivyo.
Yes, anaitwa D-Max, mmiliki wa grupu la Mitumba Gang, linapatikana mtandaoni kote, ambalo matangazo ya vitu vyake si haba kabisa. Sasa bwana D-Max, upande huo wa matangazo ya biashara zako, una ofisi nyingine inayokusaidia matangazo ama vyote unavifanya peke yako?
Ya, vyote navifanya peke yangu. Pia kuna watu wananisaidia kwa kuna nini, kwa kusapoti. Kuna hii Mamba TV inanisaidia pia na yenyewe kupromote kazi zangu. Ya, tunapatikana popote pale, ukitaka Mitumba Genge andika mitandao yote unatupata. Hivyo.
Okay. Na mzigo unaotuuzia, hebu waambie wapenzi watazamaji wapate kuelewa, ni kutoka Kasulu, Mwanza, Uganda ama DZM?
Ya, mzigo wangu kwa siba kwetu, mzigo wangu natosha Lubumbashi. Lubumbashi ndio natoshaka bintu yangu yote nafika hapa. Kwa hiyo ndugu yangu wote mnafuata interview, aufike hapa pa stand bar, njoo pia kwa mtoto wa kwenu. Niko nafanya biashara yangu natosha Lubumbashi. Bien.
Vizuri sana. Na katika bidhaa zetu zilizoko hapa kijiweni kwetu ni bidhaa gani ya kujidaia? Maana yake nikimaanisha bidhaa ya kwanza bei inapatikana kwa shilingi ngapi?
Hapa kwangu bidhaa ya kwanza inapatikana kwa shilingi 25,000 tu. Hiyo hapo ni bei kali. Zingine 15 nini kwa marafiki wala hata 10 hapa unapata nguo.
Okay.
Hivyo.
Yes, na siku ya leo B Mamba tumefika katika kijiwe chako baada ya kuona harakati zako mitandaoni. Kuna vitu vikali sana tunavipata kwenye advertise zako, lakini leo hatujaweza kuvikuta hapa. Tuhakikishie kama kila kitu unachokitangaza mtu akikitaji kwako kinapatikana papo hapo.
Ya, kinapatikana ukikihitaji.
Okay.
Ya, kinapatikana hapo hapo kweli.
Vizuri sana.
Hivyo.
Ya, tuulize kijamii kidogo katika maisha ya kijamii. Kambini kwetu hapa kuna mambo mengi yanaendelea hapa ikiwemo mziki, tamaduni, asili, mambo ya madhehebu, dini.
Vyote hivyo vinaendelea hapa kwetu. Ni kitu gani zaidi ambacho upo nacho karibu ukifuatilia tofauti na kutafuta maisha?
Muziki.
Na kwa nini mziki?
Mimi mwenyewe mwimbaji.
D-Max, umewahi kuimba?
Yeah, nimewahi kuimba.
Au nimekosea kusema umewahi kuimba? Unaimbaga?
Yaani tuseme naimbaga, yeah, naimbaga.
Unapatikana vipi kwenye kazi zako za mziki? Tuseme unafanya ma live performance ama unafanya kazi ambazo zinaishi mtandaoni?
Nafanya kazi ambazo zinaishi mtandaoni. Yeah.
Ya mtu akitaka kukufollow kwenye anga hizo za mziki anaweza akatembea vipi ili akufikie?
Kule pale anaandika tu Mtukutu D-Max, ananipata popote pale na kazi zangu zipo mtandaoni.
Au sio?
Hivyo.
Vizuri sana. Okay, kuna kwa kuwa ni mwimbaji na mwanamuziki, ya itakuwa sio mbaya zaidi. Hapa kwetu kuna trending ya muziki ambayo ina load sasa hivi inaitwa It Is My Time kutoka kwake Nyago. Ya ni wimbo ambao jamaa amebahatisha, tuseme amefanya, I'm sorry nikisema amebahatisha, amefanya alafu ukapenya kwenda mbali. Niulize kivyako wewe kwanza, unakubali kwamba wimbo huo unaweza ukafikisha lengo ama ndoto ya Wabembe kwamba Bembe ifike to the world?
Kupitia ile kazi hapana. Kupitia ile kazi mimi kivyangu nilivyosikia pale hamna nyimbo blaza. Kuna watu wanaimba.
D-Max, unamchukia Nyago
Hamna, si ukweli usemwa?
au sio?
Ukweli usemwa. Pale hamna nyimbo blaza. Ukifuatilia kwa hapa nyumbani kuna wasanii saizi wanafanya kazi. Ukisikia nyimbo unasema ndio. Sio ile.
Wewe unahisi kama ni wimbo gani ambao labda unaweza ukaupika ule wimbo wa It Is My Time kutokana na jinsi ulivyoenda? Maana ule wimbo mpaka sasa hivi unaelekea kwenye takriban K150 ya ndani chini ya mwezi. Sasa sijui unasemaje ule kwamba sio wimbo
Blaza, siku zote nakwambia mchawi hela.
au
Na ile wanasemaga mwenye pesa si mwenzako. Kimaisha kwamba wewe una hela, mimi nina hela. Mimi nafanya kibaya, nitakipushi na hela yangu. Ila wewe unafanya kizuri, una hela ya kukipushi. Hivyo.
okay. Ya wanasema mchawi pesa, wanasema mchawi pesa, alafu mganga ni nguvu zako. Maanake ukijipiga unaweza ukamkamata huyo mchawi. Nyago mpaka leo amefika DSM, mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam, katika ofisi za Wasafi Madale. Sasa sijui unasemaje kuhusiana na hilo swala? Maana ile pale tunaona kama ni hatua ya Bembe to the world, nguli wetu Nyago kufika sehemu kama ile,
Ya, iko hivi. Pale blaza, kama nilivyokuelekeza. Wamefika pale ni kupitia hela. Kivipi? Msanii kama msanii ambaye unafanya kazi na kwa kujiamini, utatulia, TV zitakutafuta.
kwa mfano wa Founder TZ.
Ha, sona vipaji vile.
Yes.
Kazi yenyewe ilijitangaza akisema ah, huyu hapa anahitajika. Nasikia. Sasa zile pale ni nguvu za mbele. Nasikia anafanya kitu na muda bado, yani ana force.
Okay.
Hivyo.
Bimaana kwamba ameruka, ya ingekuwa na uzito kama angeenda pale kwa invitation, manake kualikwa, lakini unataka kumaanisha amejialika, si ndio?
Ya, amejialika of course.
Au sio?
Hivyo.
Na wanasema wasanii wote wa hapa kwetu kambini wanafika Wasafi kwa muundo huo wa kujialika ama kulipia, na tulikuwa tunategemea Nyago anaweza akatupush kidogo tofauti na hiki ambacho tumeenda kukiona leo, japokuwa sina uhakika zaidi, japokuwa sina uhakika, lakini pia naweza nikapata uhakika kutokana na tulimuona meneja wake pale. Tulimuona meneja wake pale. Sasa kama meneja yupo, maana tayari ni biashara inafanyika pale. Kwa upande mwingine unaweza ukawa kweli au sio kweli. Na unahisi ni kwa nini wanamuziki wa hapa kwetu wanakimbilia kurukia kulipia interview za Wasafi?
Maisha ya haraka ndio yanatusumbua, tamaa. Yaani wanataka ile, siku zote nakwambia huwezi kuchukua cha uvunguni bila kuchuchumaa.
Ndio.
Sasa vijana wengi tuna force ile kuchukua afu umesimama. Mbele tutaanguka sana.
Vizuri sana.
Hivyo.
Ya, tunamalizia swali la mwisho la uzushi kwako D-Max. Alipita pale Founder, alipita pale Joshua Promise, alipita pale Dick Real na wasanii wengine shazi wa hapa kwetu wameshapita pale WCB Wasafi kwa ajili ya interview. Na nasani kwamba show zote hizo ushawahi kuziangalia, si ndio?
Ya, nishazifuatilia.
Ya competition kati ya show ya Founder pale Wasafi na show ya Nyago, wewe unahisi ama unaipa ipi kura iliyofanya vizuri na kukufurahisha?
Bado Founder Kuimba blaza.
Au sio?
Yule pale lazima ni convince, anajua anachokifanya yule dogo.
Show yake pale WCB 100 100.
Ile ni mia mia kweli.
Bwana mzazi, hebu kazie kitu anachokisema jamaa kuhusiana na Nyago. Maana Nyago ni star wetu hapa kwetu, alafu jamaa anajipa ujasiri wa kusema kwamba anafanya vitu kwa proud, kwa kurukia, ambavyo havina faida, ambavyo havitozaa matunda. Wewe unazungumziaje swala hilo kuhusiana na Nyago Man?
Gisi jamaa alivyosema ni vizuri sana. Maana wagisi maana alene Mwasafi akaji yake kavya akatraila alafu bakamuingiza Mwasafi, sio kama hivyo. Kweli alifanya kosa kubwa sana.
Maana kwamba habiwezi kumsaidia chochote yeye kufika mbele.
Yaani hapo kisa kama vile anaonga hela yani ili wampush mbeleni akuwe kama mtu mkubwa hivi na kati alitoa hela.
Okay. Vizuri sana. Okay, na mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, mpaka hapo nitakuwa sina la ziada. Tupo Nyarugusu Camp somewhere, hatupo kwenye ramani ya dunia. Yes, tulikuwa tumetembelea kijiweni na Sanjay Doa, sauti ya kizazi kipya SDSKK. Tumemtembelea D-Max, muuza mitumba kamili kwetu kambini. Aliyekuwepo nyuma huko si mwingine nilikwambia ni Jordan. Usisahau kusabu, comment kidogo nikuelewe, alafu like na share kazi zangu kwa watu wengine. Chao.